Ya pekee sana. Mungu unayependa kusema na mioyo yetu, tena ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako hawa. Baba, uwaponye watoto wako na magonjwa ya kila namna ambayo tumekuja nayo nyumbani mwako siku hii na alfajiri ya leo. Kila laana, kila mateso, kila huzuni, kila mzigo mzito tulioubeba, e Bwana, nasi tunakusihi tukapate kuutua katika mizigo, katika hekalu lako takatifu, kwa sababu umesema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Baba, uwapumzishe watoto wako, nasi tunakuimbia haleluya siku hii ya leo, maana peke yako ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Haleluya, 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 Mungu wetu. Jesus, you are worthy, Lord. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako, imba pamoja nasi haleluya hii.
Katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team, na tunawakaribisha wote kabisa katika ibada hii asubuhi ya leo. Washindi wanaweza wakamshangilia Bwana. Haleluya! Hebu tusalimiane tena. Haleluya! Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi hii ya leo. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu. Leo ni kama siku ya tano hivi Mungu ametupa nafasi ya kukaa katika dari hili na chini ya dari hii kusikia kutoka kwake. Na tuna kichwa kinachosema heshima inatengenezwa, lakini neno kuu ambalo tumepewa na ambalo Mungu wetu anasema nasi ni lile lililopo katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 30. Biblia inasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, bali wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, bali wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Jana tumeangalia mambo kadhaa juu ya Vashti pamoja na Esther, na hata asubuhi ya leo tunataka kumaliza hiyo topic katika ujumbe unaosema laana katika kufanikiwa, kwamba kuna laana na ipo laana katika kufanikiwa. Na Biblia inasema pia kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizo ya nafsi yake. Na tungetamani tusifanikiwe kipumbavu, lakini tufanikiwe katika hekima inayotoka kwa Bwana wa Bwana. Haleluya! Kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizo ya nafsi yake, na ndivyo ilivyotokea kwa Vashti. Na naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Asubuhi hii napenda kutumia muda wako vizuri, ili pia na wewe uondoke hapo ukiwa na amani kwamba nilipambana na mvua lakini sijatoka mikono mitupu. Haleluya. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, ngoja nisome tena mstari wa 11 na mpaka ule wa 13. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11 mpaka wa 13, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naja upesi, asema Bwana, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu ya jina lake, juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hebu soma pamoja nami kitabu hicho cha Esther. Esther mlango wa pili mstari wa 15 na wa 17. Esther mlango wa pili mstari wa 17, wa 15 na wa 17. Esther 2:15, 17, Biblia inasema hivi: hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi hii tena. Kwa neema yako ya kimungu umetupa kuwepo nyumbani mwako. Nami ninakusihi damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Tufunike na uwepo wako na nguvu zako, e Bwana. Tena nalibarikiwe jina lako, maana utatufunulia waziwazi siri za rohoni. Bariki kila mtu aliyefika nyumbani mwako. Wewe ni Bwana, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, amen. Oh, washindi wanaweza kumshangilia Mungu jamani. Watu waliofika, watu wanaokuja kwenye ibada hii wakati huu wa masika ni washindi tu, ni washindi tu. Haleluya, ni washindi. Na mimi kama mchungaji mwenye mamlaka ya kutangaza, ninatangaza kuwa ninyi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo napenda kuzungumza kidogo kwa undani juu ya laana katika mafanikio. Tunatumia gharama kubwa sana ya maombi, na ninaweza nikakiri kwamba unaweza ukatumia sana gharama kubwa ya kujenga maisha yako, ya kusoma kwa muda mrefu, ya kuomba pengine, na Mungu akakufanikisha. Lakini katika kitabu cha Mithali Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizo ya nafsi yake. Na kuna kitu kinachoitwa laana katika mafanikio. Tumevunja laana za mabibi na mababu na mizimu na kufanya deliverance several times, lakini kuna laana katika mafanikio. Jana tuliangalia juu ya Vashti, namna ambayo kamati ya mzee Meresi na mzee Memukani walivyomuondoa kwenye wadhifa wake wa kama malkia wa nchi au first lady wa nchi. Na jana tukawa na tangazo kubwa kweli. Yule mzee Memukani alitoa hoja akasema, na itangazwe katika mataifa yote na majimbo yote, kila jimbo kwa lugha yake, kwamba wanaume watawale nyumba zao. Jana nimepokea message nyingi sana kutoka kwa wanaume, wasema angalau mchungaji umetukumbuka kumbuka. Haleluya. Maana mzee Memukani alisema it is not possible kukubaliana na jambo kama hili ambalo linaweza likasemwa katikati yetu na tukanyamaza. We can't remain silent. Lazima tutoe hoja ya kitaifa ili kwamba Vashti asiwepo Ikulu. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizi ya nafsi yake. Pale ambapo alifanikiwa na akawekwa kwenye kiti cha enzi cha kifalme, ndipo ambapo alijisahau. Na mimi nataka niende taratibu. Ni rahisi sana wakati mwingine kujijenga na ukawa na tumaini la kujijenga, lakini hakuna tumaini unapoporomoka na unapofukuzwa mbele za uso wa Mungu, kwa sababu shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni hakuwahi kurudi na hata kaa rudi. Mimi nimeona shida katika kanisa, na mimi ni mchungaji ambaye kwa bahati mbaya au nzuri ninatumika na madhehebu yote, sio mchungaji wa Kiluteri peke yake, mpaka Waislamu mimi ni mchungaji wao. Kwa katika hilo nimepata neema ya bure, neema ya bure kabisa. Ni mchungaji wa madhehebu yote. Kama unazungumzia udhehebu ni huko kwenye uchochoro wako, lakini mchungaji wa madhehebu yote, najua kwamba nimekuwa mchungaji wa madhehebu yote. Na bahati nzuri nakutana na imani za tofauti na tabia na karakta mbalimbali katika hayo madhehebu. Sasa kile ambacho ninakiona hapa, kuna laana katika kufanikiwa. Na hii ni mbaya kuliko, hii ni mbaya zaidi, kwa sababu kuna mahali ambapo mtu anaweza akafanikiwa Na akajisahau kabisa. Tena wakati mwingine anajisahau hata mambo ya msingi ya maisha yake, mbali na kumsahau Mungu, lakini hata mambo yake ya msingi. Na mimi nimeona mara nyingi, ni mara chache sana, mara chache kuona mtu anakuja ofisi ya mchungaji analeta habari njema, kama mchungaji, bwana, nilienda nikaleta mzigo toka China nikauza, umeleta faida na baraka. Hebu tumshukuru Mungu pamoja. Hiyo sahau. Atakuja akueleze, nilienda mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, Mungu akanibariki nikauona mkono wa Mungu. Lakini sasa juzi nimekuja kontena limekamatwa na TRA, yani hapa mambo yangu ndio anakuja kumtafuta mchungaji. Sasa na hali kadhalika Waluteri hawatoi shukrani ya pekee mpaka amepona pona ajali, sijui madhehebu mengine, lakini mimi ni mchungaji wa Luteri pia. Akipona pona, yani ile kukoswa koswa na accident, ujue lazima atakuja. Sasa nataka niseme, nyie Waluteri mnataka tuwe wachungaji wa kuomba mkosokoswe na ajali ndio mje kutoa sadaka? Au mambo ya msingi hapa ambayo ninaweza nikayaona ni laana katika kufanikiwa. Na hii ni mbaya zaidi, kwamba Mungu anakupa position fulani na anakuinua, anakuweka mahali fulani, na hapo hapo umesahau kabisa ulitoka wapi, uko wapi na unafanya nini. Vashti alijisahau. Lakini wakati wewe unapojisahau katika furaha ulionayo, ujue kuna watu wanafunga na kuomba. Yaani wakati unamdharau mke wako unaona hana maana, ujue kuna watu wanaomboleza, wanalia, na kuna vijana wanasugua magoti hapo. Wakati unamsumbua na kumdhalilisha mume wako, ujue kuna wajane wanaotamani hata siku moja siku za enzi za mume wake akiwepo na hawapati, lakini wanasugua magoti madhabahuni pa Bwana. Wakati Vashti ameshiba sherehe ya siku 7 ya fahari na ya vinono, akipigiwa bendi na brass band, akipigiwa tarumbeta kila safari akienda, Esther amepiga magoti nyumbani, hana uhakika wa mlo wa chakula cha siku moja, na yeye anamuita Jehova Jire, ameinua mikono yake juu. Hilo lazima uelewe. Wakati wewe una nyumba ambayo unashindwa kufanya usafi kwenye hiyo nyumba, kuna mjane aliyefukuzwa kwenye nyumba na watoto kwa sababu wameshindwa kulipa kodi ya nyumba under the same sun, chini ya jua hili ambalo tunaishi. Lazima uwe na discipline, kitu kinachoitwa life discipline. Na ukiwa na life discipline utashika sana ulicho nacho. Kama ni kazi utaishika sana. Kama ni kusoma, lazima uwe serious katika kusoma kwako. Kama ni huduma, lazima uwe serious. Kama ni biashara, lazima uwe serious. Ngoja niende taratibu. Kuna watu hapa wanachukua mkopo na wamekopa benki na wameweka bondi nyumba kabisa, na wanajua. Mimi nashindwa kuelewa, lakini laana ni laana tu. Laana ni laana tu. Amefungua saluni, amefungua duka la nguo, amekopa, amefungua si cafeteria, ana vitu kiasi, lakini hakanyagi hapo kwenye haya maofisi, analala nyumbani, anapiga tu simu, Mariamu, peleke pesa benki, fulani ufanye hiki na hiki, fulani ufanye hiki na hiki. Na huku anajenga, anampigia tu fundi, mimi leo najisikia vibaya, pitia na hapo uchukue na cement. Fedha ni za mkopo. Kesho unakuwa bankrupt. Shida ni mchungaji Kimaro. Mchungaji, mimi naona pepo, nimerogwa. Haujarogwa wewe, ila una uzembe uliokithiri.
Ulikuwa unajitahidi kwa nguvu zote, lakini kadiri Mungu alivyokuinua, kuna mahali fulani pameingia kauvivu fulani. Hauoni tena thamani, hauoni tena umuhimu. Wewe ni mtu wa kuagizia tu, ni mtu wa kupiga simu, ni wa kuagizia tu. Na this is the problem. Hii ni shida ya Watanzania. Kama kuna tangazo nisilolitaka ni lile la yule kijana anayeonyesha kwamba ana kazi nyingi sana, alikuwa anaongezewa na bosi wake mpaka akifika nyumbani anafanya kazi usiku, alafu akakumbuka kuna mkopo LAPF sijui, akaenda akakopa, akasoma, akapata madigrii, akapata kazi, akawa meneja, sasa anaendesha gari. Sasa maisha yake yamekuwa simple, anasimamia wengine. Watanzania wanasoma hata kwa kufoja, hata kwa vibuti darasani, hata kwa kusomea mtihani. Akishakuwa na cheti anaamini kwamba ameshinda maisha, na sio wafanyakazi. Watanzania sio wachapakazi, Watanzania wana vyeti. Na mtu anasoma anatafuta gamba. Nikipata gamba la masters, nikipata gamba. Hatuhitaji magamba, tunahitaji watu wenye uwezo. Yaani kuwa na cheti, mtu anategemea akienda kozi, amepelekwa na shirika kwenda kusoma, akienda kusoma akirudi anataka ni idea ile ile ya jamaa mmoja, nasikia alisoma degree 10 mwanzoni kabisa, nchi ikiwa na wapumbavu wengi, ikiwa sio wapumbavu, wajinga wengi walikuwa hawajasoma. Na aliporudi anaambiwa, sasa unafanya nini katika elimu hii kubwa ambayo umepata? Anamwambia huyo mkubwa wa nchi, sijui ni nchi ipi hapa, anamwambia labda kiti chako cha urais. Akaambulia kwenda kulima mihogo. Hiyo ndio idea ya Watanzania. Nimeona, nimethibitisha. They are not creative persons. Sio watu ambao wana uwezo wa kujituma. Na elimu tafsiri yake ni kuongeza maarifa. Haleluya. Sasa labda kesho nitaongelea juu ya mambo ya elimu, lakini leo nataka niongee kidogo juu ya laana katika kufanikiwa na namna ambavyo Biblia inasema waziwazi kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizi ya nafsi yake. Kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya mpendwa, usiadharau yale ambayo ulikuwa unayafanya kwamba hayana maana. Niende taratibu tu. Hata kabla Mungu hajakubariki kuwa na gari, ulikuwa una muda wa kuweza kutembea kwa miguu. Usifikiri kutembea kwa miguu ile ilikuwa ni shida. Haikuwa ni shida, ilikuwa ni zoezi. Sasa jifunze, hata kama Mungu amekusaidia una gari, wakati mwingine paki gari mahali fulani, tembea. Paki gari pale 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 posta, au paki gari yako, nenda posta. Usifikiri watu watakuona umefilisika, umefulia. Unaepuka na kisukari na pressure na BP na sheni na kila kitu. Sasa kama mtu ambaye ukiingia kwenye gari kama kifurushi, umeketi hapo, ukishuka umeingia ofisini, nyumbani sebuleni hautembei, una remote control, hauendi kwenye runinga pale chichi, sijui kuna mpaka kila kitu kwa remote, haujigusi hivi, utaacha kupata mafibroid. Na huku unakula kama mchwa. Huku unatafuna kama nzige. Wewe ukipata mafibroid utasema ni majaribu kutoka kuzimu au ni uzembe wako. Hapo hamtajibu sasa, maana yake mko wengi. Kwa sababu hakuna kitu ambacho unafanya cha nguvu. Ukifika nyumbani tena, kama ni baba au ni mama, ndio kwanza house girl peke yake. Nimeona mambo mengine ya ajabu katika familia za Wakristo wengi. Wao wanajua kuja kazini, wanajua kwenda kazini, na wakirudi nyumbani wanafikiri wamechoka. Hawajui ya kwamba nyumbani pale wana responsibility za nyumbani.
Kwako ni ya ofisini kwako na maisha ya nyumbani ni ya nyumbani. Lakini hata siku hizi kugusa hata kuosha hata glasi moja pale nyumbani kwako mama ni tatizo. Kucha hizo mama. Kucha hizo. Kucha hizo. Mama, haleluya. Wanaume mtawale nyumba zenu, tangazo limetolewa. Tangazo limetolewa jana. Hakuna memkwa wala tamu wala nini hapa. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Haleluya. Mabibi na mabwana, kuna vitu ambavyo unaweza ukafikiri unaishi navyo kama kawaida, na wakati mwingine unafikiri ni maendeleo, lakini ni laana kubwa kabisa kabisa, ni laana. Jana niliongea hapa nikasema Mungu alimuinua mchungaji mmoja katikati akitoka kwenye zero position, na Mungu akampa nafasi ya kuwa mtumishi wake. Unajua kuwa mtumishi wa Mungu ni heshima kubwa sana, Mungu amekuheshimu. Lakini anasimama katikati ya kikao cha watumishi wenzake anasema, iwe unahubiri wafu wanafufuliwa, iwe wagonjwa wanapona, iwe Muhimbili haina kazi, unaosha road, unayeyusha kensa zote hapo kwenye usharika wako. Kama ulete asilimia, hatuamini kama kuna kazi inafanyika hapo. Mungu atamwacha huyo mtu? Vashti alipoinuka kwa kiburi cha namna hiyo, Mungu hakumwacha. Biblia inasema Esther aliwekwa mahali pale badala yake, na huyo Vashti akafungwa gerezani asiuone uso wa mfalme milele. Ahimidiwe Bwana wa mabwana aliyetupa neno katika kitabu cha Ufunuo asubuhi ya leo. Anasema, na wewe heri uwe nguzo katika hekalu la Mungu, ili usitoke humo daima. Kama ni baraka, kaa nazo daima. Kama ni amani, na iwe kwako daima. Lakini kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizi ya nafsi yake. Laana katika kufanikiwa. Nimeiona laana ikitafuna watu, na mimi nitaombea watu hapa na kuwabariki, na Mungu akawabariki. Lakini kama utakosa kitu kinachoitwa life discipline, hautapona. Na mbaya zaidi, laana hii ya mwisho ni mbaya, maana yake haina mahakama ya rufaa. Hii ni mbaya, haurudi. Vashti hakuwahi kurudi mbele za mfalme milele, alifungwa, badala yake akawekwa mtu mwingine. Sauli aliondolewa milele, Hamani aliondolewa milele. Shika sana ulicho nacho. Lazima ujiulize, hivi ni kwa nini Mungu umenibariki mimi na sio mwingine? Lazima unapotembea ujishangae, kwa nini Mungu umeniruhusu kuwa na macho mawili? Kwa nini umeniruhusu kuwa na masikio haya? Kwa nini umeniruhusu mimi kuwa na uzima leo wakati kuna watu wengine wako kule Ocean Road wanapumulia oxygen? Kwa nini Mungu mimi na wala si wengine? Kwa nini umeniruhusu mimi nimesoma kwa kiwango ambacho ninaweza kuwa na vyeti na kiwango cha kuelimika wakati wengine walikosa nafasi ya kwenda shule? Lazima ufike mahali ambapo ujiulize maswali. Kwa nini mimi ninaweza kufanya biashara na nina uwezo wa kuja hapa, e Bwana, hata leo nina uwezo wa kutembea. Wakati ambao una uwezo wa kutembea, shika sana uwezo wako wa kutembea. Shika sana afya yako ulio nayo. Shika sana kile ambacho Mungu amekiweka kwenye mikono yako. Kama ni ndoa, shika sana. Kama ni elimu, shika sana. Kama ni watoto, shika sana. Kama ni nafasi, shika sana ulicho nacho, na ufanyike kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Na mimi ningekusihi asubuhi ya leo, uungane pamoja na Yohana, uungane pamoja na Mungu katika kiti cha enzi, umwambie Bwana, nifanye kuwa nguzo na mimi nikae katika hekalu lako daima, nisiondolewe kwenye baraka zangu, acha nikae hapo daima, nisiondolewe kwenye furaha zangu, acha nikae hapo daima. Bwana, niache nikae daima. Sijui kama kuna washindi wa asubuhi ya leo. Sijui kama kuna nguzo hapa ambao wanasema Bwana, nifanye nikae kwenye hekalu lako daima, acha nikae kwenye nguvu zako daima, acha na watoto wangu wakae hapo kwenye kiti chako cha enzi daima, acha nikae kwenye madhabahu yako daima, nisiondolewe wala tabia ya kurithi, wala laana za kurithi, wala magonjwa, Wala misiba wala tabia mbaya isiniondoe hapo, hata ni uvivu nisiondoke hapo. Nimechoka kuombea watu leo na kesho wanapenda mchungaji, mambo yangu yameharibika kabisa. Lazima uwe na kitu kinachoitwa life discipline. Lazima. Haitokei tu mtu kuendelea kubaki kwenye baraka zako mpaka imeshakuwa ni bango kabisa ya kwamba aliyeko juu ngoje chini atashuka. Nataka nikwambie watashuka hao hao akina Vashti, lakini akina Esther tutabaki pale pale. Sijui kama kuna akina Esther hapa. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi mengi, sema haleluya. Wazembe watashuka, wavivu watashuka, wajinga akina Vashti watashuka, akina Esther tutazidi kupanda kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka utukufu mpaka utukufu. Hakuna mtu anashuka chini hapa. Adui yangu naye nisubiri nishuke, na nakupa ushauri, utaliwa na mchwa. Nakwambia utaliwa na mchwa. Hashuki mtu hapa. Nilipopangwa kwenye usharika huu, kuna watu makonkodi wenye hati miliki za wokovu na maombi na maombezi. Wakasema huyu mchungaji amekuja hapa, huu ni moto tu wa majivu, tunampa siku chache, hata huyu atapoa tu. Wengine wakasema ameanzisha kiibada cha Morning Glory, hicho kinakufa, tunampa mwezi, kinakufa tu. Nakwambia hakifi. Mama Swai, nilipokuja hapa nilikuwa sina upako wa sasa. Hata mahubiri ya sasa yamepanda kiwango. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu wanaosema wanataka kupanda kiwango. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa kupanda viwango. Lazima upande bei kuliko Tanzanite, lazima upande bei kuliko kahawa. Wewe sio mtu wa kushuka, wewe ni mtu wa kupanda. Esther, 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 mtu wa kupanda. Hayupo mtu anayeshuka hapa. Hautashuka dada, hautashuka kijana, hautashuka baba, hautashuka. Wenzako tuna life discipline, tunajua kuingia, tunajua na kutoka, tunanyenyekea, tunauangalia uso wa Mungu. Sijui kama kuna mashujaa ambao wako hapa. Piga makofi, sema haleluya, haleluya. Sio mtu wa kushuka wewe. Haitokei kushuka. Wakaniambia tunaangalia, sijui kiusharika hicho. Akiwezi. Tulianzisha hata sisi. Tulishajaribu. Unajua kuna watu wanakatisha tamaa sana kina Vashti. Tulishajaribu jaribu hata sisi. Hayo mawazo uliokuwa nayo mchungaji, sio mawazo mapya. Tulishafikiri kwenye baraza lililopita na kina mama Swahi. Tukafikiri na nikaambia fikirini mtakavyofikiri, wazeni mtakavyowaza. Hapa tuna upako mpya, viriba vipya na divai mpya. Nasema pokea, nasema pokea. Ukitaka kuanzisha jambo, usiangalie waliofeli, angalia waliofaulu. My God, my Lord. Wewe sio kwamba wewe unaonaje kama Esther angeanza kusema hivi na hapa ikulu na mimi nitakaa kama palimshinda Vashti na mimi nitapaweza. Palimshinda yeye kwa uzuzu wake na palimshinda yeye kwa sababu hakutafuta uso wa Mungu, palimshinda yeye kwa sababu ya kiburi chake. Wewe nataka nikwambie, mtu akikwambia kwenye hiyo frame nilijaribu jaribu na mimi nikashindwa, hata hivyo sijui kama paliposhindwa na wengine, washindi wataenda hapo washinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wanaogopa, wanasema nilishindwa, kama Vashti alishindwa, yeye atapaweza? Mfupa uliomshinda nani? Fisi. Mbwa nakwambia mbwa hata kama ni kibogoyo tutautafuna kwa jina la Bwana wa mabwana. My God, my Lord. Manake Vashti anaweza akatoka hapa anasema, hey, na uingie mwenzangu, pamenishinda mimi, tuone kama utakaa. Nakwambia Esther hakuwahi kuondoka ikulu. Ila kuna siku moja mfalme alimuita Esther akamwambia, wataka nini malkia? Sema chochote utakacho, hata nusu ya ufalme. Hata nusu ya ufalme nitakupa. Na mimi nasema pokea ufalme wa Jehova.
Ni mtu wa kuendelea mbele. Mimi huwa ninawaambia wale wapendwa wakina mzee Meresi na wengine nani mkano, na wauliza hivi mlivyosema kwamba usharika huu hautaendelea mnauonaje kwa sasa? Watasema nini? Hawana cha kusema. Kwa nini? Yeye aliye Mungu wetu ni Mungu aliye mshindi, anayeshinda na zaidi ya kushinda. Sijui kama kuna washindi asubuhi ya leo wanaosema tutashinda. Kwenye biashara utashinda, kwenye maisha yako utashinda, kwenye mipango yako utashinda, kila mahali utashinda. Nasema pokea. Sasa wanapandamana. Kariakoo wanadhamaniwa na kila mchungaji wa Dar es Salaam Mashariki na Pwani. Kasoro mahubiri. Inapofikia hapo ndipo anakuja Kiswahili. Lakini mwanzoni nilipopanga hapa tunauliza, hivi pale palivyo pa Swahili utapafanyaje pale? Alafu nikapangwa chini ya mchungaji mwingine anasema, hivi wewe umepangwa chini ya mchungaji mwingine pale utafanya nini pale? Pale hapana, pale Kariakoo ilikuwa zamani. Sasa hapana maana, nakwambia imerudi kuliko zamani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikwambie wewe ni Esther. Usiangalie failure ya Vashti, angalia upako wako kama Esther. Ingia kwa ufalme kama Esther. Makosa ya Vashti kivyake vyake, mipango ya Vashti kivyake vyake, kushindwa kwa Vashti kivyake vyake. Wewe ni newcomer. Wewe ni newcomer, ni mtu mpya ambaye umeingia mahali mapya na lazima ulete mabadiliko. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Acha Mungu akaonekane katika maisha yako. Sema haleluya. Ninataka kuomba asubuhi ya leo. Na watu wachache wanasema, mchungaji, kuna kauvivu kabisa, yaani kuna kauvivu. Hata kama maombi, hata kwa kutoa nadhiri zangu za sadaka, hata kwa kwenda kwenye kazi zangu. Yaani unashangaa nina mkopo lakini kuna kauvivu. Nataka niombe ile jambo hilo moja. Kauvivu. Una ploti unapaswa kujenga lakini kuna kauvivu. Hata kumuuliza fundi, kauvivu. Kuna mambo ya msingi ya kufuatilia lakini kauvivu. Nataka niombe kwa ajili hiyo tu asubuhi ya leo. Na Mungu akukung'ute nafsi na mwili na roho yako. Uzaliwe mara ya pili this morning. Uvikwe nguvu za Esther Malkia. Uvikwe kibali kama Esther. Uondoke hapa na nguvu mpya. Kila mahali ambapo utaenda, usiangalie waliofeli, angalia waliofaulu katika maisha yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni shujaa wa msalaba uliyefanya kazi duniani ukatangaza waziwazi, Baba yangu anatenda kazi na hata sasa mimi ninatenda kazi. Wewe ndiye uliyetenda kazi ukatokwa na jasho la damu. Una nguvu ya kazi kiasi cha kuvuja jasho la damu katika maisha yako. Umenigharamia, umeninunua kwa jasho la damu. Ee Bwana, asubuhi hii ya leo ninajibatiza kwa jasho la damu lililotoka mwilini mwako, likaoshe uvivu na uzito na usingizi na kuchoka na kukata tamaa katika maisha yangu. Tangu leo kila nira na vifungo vikavunjike ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninajikung'uta nafsi yangu na mwili wangu na roho yangu, na nizaliwe mara ya pili. Kila uzito na roho nzito toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Tangu leo niwe mtu wa kazi. Nisaidie ee Bwana kujali nafasi na mahali nilipo, nipe kushika sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba sasa. Inua.
Sauti yako, omba mbele za Bwana. Yes, omba, mwambie Bwana Yesu neno pale ambapo umeona umekuwa na uvivu. Hebu jikumute nafsi na mwili na roho yako. Pengine hata ni watoto ambao unawasomesha kwa gharama, lakini kumeingiwa na uvivu hata wa kusoma, hata performance yake imeshuka. Hebu omba mbele za Bwana ya mzazi, ng'ang'ana kwa dakika hizi chache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Baba yangu wa mbinguni, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, na ufalme wako uje, e Bwana. Baba, ndipo ninapoomba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewaleta katika nyumba yako asubuhi ya leo. Jehova, ndipo ninapokemea kila aina ya wazimu na bumbwasi na ujinga ndani ya Mungu, kila aina ya roho ya upumbavu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzito wa kila namna, uzito wa kufanya maamuzi, uzito wa kutengeneza miradi, uzito hata wa maombi, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Laana za kila namna, maagano ya mateso juu yao, kila mahali ambapo nafsi zao zimekamatwa, zimeshikwa, Baba, tunavunja hizo nira. Jehova, tunavunja hivyo vifungo na laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, kila mahali ambapo nafsi zao zimeshikwa, uzembe wa kila namna unaosababisha hasara kwenye maisha yao, Baba, ninavunja hizo nguvu za giza. Baba, ninavunja hizo laana, ninavunja hizo laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni hapa ninatangaza ukombozi, ni hapa ninawainua watoto wako, ni hapa ninawabatiza na jasho la damu iliyotoka mbinguni. E Bwana Jehova, uonekane katika maisha yao. Hilo jasho lako la damu lililowanunua kwa gharama linalipa madeni ya kila namna kwa jasho la damu katika jina la Yesu Kristo. Wavuvie nguvu kwa upya, mikono yao itiwe nguvu, fahamu zao zitiwe nguvu, akili zao zitiwe nguvu, mifupa yao itiwe nguvu, maisha yao yatiwe nguvu. Asubuhi ya leo, e Bwana, ninauliza nguvu itokayo kwako, na iwe nguvu tena e Bwana, na iwe nguvu tena e Bwana, na iwe nguvu tena Jehova, katika jina la Yesu. Hasara za kila namna, roho ya balaa, toka kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike na uwepo wako na nguvu zako za ajabu. Waondoke nyumbani mwako wakiwa wametiwa nguvu ya pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninakusihi, pokea na dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo. Kubali maombi na machozi yao na kulalamika kwa mioyo yao mbele zako, e Bwana, na iwe harufu ya manukato mbele za madhabahu yako mbinguni. Wakubali watu hao, warehemu e Bwana, wasamehe Jehova. Pokea dhabihu na sadaka zao, zitakase sadaka hizi Mfalme. Bariki kazi za mikono yao, kila watakachokigusa kikapate kufanikiwa. Nasi tunawabariki ili wapate kubarikiwa sasa na hata milele. Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Tena Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwe. Kila ulifanyalo likapate kufanikiwa. Mungu akubariki na baraka za muda mrefu, na ukakae katika baraka zako kama nguzo inavyokaa katika hekalu daima. Nami nimekubariki ukae kama nguzo nyumbani mwa Bwana. Hapatakuwa na kitu cha kukutoa katika baraka za Jehova. Nami nimekubariki na baraka za kudumu. Akubariki Mwenyezi kuingia na kutoka kwako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Waliobarikiwa na wapige vigelegele vya shangwe, haleluya. Amen, amen. Naomba uketi, uondoke ukiwa umetiwa nguvu mpya. Nenda kachape kazi. Yeye aliyekukomboa alitoa jasho la damu. Kama Yesu alitoa jasho la damu, jamani, yeye ni mchungaji mwema. Kama mchungaji Kimaro alfajiri kabla saa 1 ameshaloa, ameshatoa jasho. Wewe unakwenda kusinzia, unasinzia kwa sababu gani? Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.